Kiongozi wa Korea ya Kaskazini Kim Jong Un alikuwa mwenyeji wa ujumbe wa kijeshi wa taifa la Urusi ukiongozwa na naibu waziri wa ulinzi Alexei Krivoruchko kujadili umuhimu wa ushirikiano wa ulinzi wa nchi hizo mbili. Vyombo vya habari vya serikali ya Korea ya Kaskazini vilithibitisha hilo. Mkutano wa siku ya Alhamisi mjini Pyongyang inaelezwa kuwa umekuja takribani mwezi mmoja baada ya ziara ya rais wa Urusi Vladimir Putin katika mji mkuu wa Korea Kaskazini, ambapo nchi hizo mbili zilitia saini makubaliano ya ulinzi wa pamoja ambayo yalizusha wasiwasi mjini Seoul na Washington. Korea Kaskazini na Urusi zimekuwa washirika tangu kuanzishwa kwa Korea Kaskazini baada ya vita kuu ya pili ya dunia na zimekaribiana zaidi tangu uvamizi wa Moscow wa mwaka 2020 nchini Ukraine. Kim alisisitiza haja ya majeshi ya nchi hizo kuungana kwa nguvu zaidi kuongeza uhusiano wa mataifa hayo mawili katika zama mpya za kuchukua jukumu muhimu katika kulinda amani ya kikanda na kimataifa. Shirika la habari la Korea ya Kaskazini liliripoti kwa kutumia kifupi cha jina rasmi la nchi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea. Marekani na washirika wake wameishutumu Korea ya Kusini kwa kutoa silaha na makombora kwa Urusi kwa ajili ya vita vyake nchini Ukraine, na mkataba huo umezusha wasiwasi kuhusu usafirishaji zaidi. Baada ya kuondoka Pyongyang, Putin alichochea moto huo kwa kusema aondoi uwezekano wa kutuma silaha kwa Korea ya Kaskazini. Korea Kaskazini imekuwa chini ya utawala wa vikwazo vya Umoja wa Mataifa tangu mwaka 2006 kutokana na mipango yake ya silaha.